Kwa hiyo nilivyoenda jeshini Makutupora, nikawa napo nina jeshini, unajua kutoka kwenda kusali ni tatizo, ilikuwa hamna utaratibu huo.
Okay.
Lakini ilibidi nitafute nitoroke, wanaita kujongo, unapita mitunduruni kwenda kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natoka pale naenda kanisani pale Veyula, panaitwa parokia ya Veyula pale. Kwa hiyo nikienda pale tunazunguka mitunduruni tunaenda kanisani. Nikatafuta kwaya pale, nikakuta wana kwaya. Na kufika pale wakaniambia kwamba no, walikuwa na mwalimu naye ameondoka sasa hivi hawana mwalimu, tusaidie wewe ndo mwalimu. Sasa mwalimu mwenyewe na mimi ndo huyo bado wa kuungaunga.
Eh.
Kwa hiyo nikakubali, ninafurahi kwa sababu napenda, nimepata mali, nitaendelea na kuimba. Kwa hiyo nikajiunga na kwaya yao ilikuwepo pale, ndo mwalimu wao, nikaanza kuwafundisha. Wakati huo nilishaanza kutunga baadhi ya nyimbo kidogo kidogo. Na nilivyo kale kaelimu kadogo nilikokuwa nimegain, nilivyoanza kutunga kipindi hicho nikawa parokia ya Mwenge ambako sasa alikuwa amehamia yule mjomba wangu Serapion Byabato. Nikawa nao tunawasiliana, ninavyotunga nyimbo zile na nawatumia wanajifunza. Na huku nikaendelea Makutupora JKT na Jumapili naenda kusali pale. Nikaanza sasa wakuwa na mpiga kinanda. Wakati huo na mimi sijaweza kuwa mpiga kinanda kwa kweli. Nilichofanya nikafanya mazoezi, ikaja Christmas, wakasema mwalimu lazima utupigie kinanda. Nikajitahidi. Kwa mara ya kwanza ndio nilipiga kinanda pale parokia ya Veyula. Lakini unajua mwanafunzi unapiga vitu ambavyo sasa hivi ukipiga picha. Lakini walikuwa wanafurahi, wanasema tunampiga kinanda kweli.
Christmas hiyo.
Christmas walikuwa na keyboard.
Mm.
Hiyo nadhani ilikuwa mwaka 1980. Ndo mara ya kwanza nikapiga kinanda kwenye ibada ya misa. Nilipiga of course, lakini hawakurekodi, lakini najua sasa hivi nikipiga picha lakini ilikuwa wanafurahi, sijui nilikuwa napigaje, basi Mungu mwenyewe anajua.
Mm.
Kwa hiyo kwa yao ikaendelea, kwa kweli ikawa nzuri sana, ilikuwa ni kwaya nzuri. Na tukio moja nililokutana nao nikiwa naenda kusali, siku moja tunarudi na mwenzangu, sisi tulikuwa tunapita mitunduruni kwenye misitu kurudi kambini, maaskari ambao wanatufundisha.
Mm. Mm.
Sasa kutukamata bwana, akasema njooni, katupeleka huko kwenye hanga lao.
Ah.
Si tumetoroka bwana, si tulikuwa tunarudi mapema kabla ya saa 11 saa 12.
Mm.
Tukapewa adhabu, adhabu yenyewe kupiga push-ups chini juu. Tukapiga push-ups na mwenzangu, yani zilikuwa nyingi ambazo hata idadi sikumbuki.
Ah, I see.
Mikono ikavimba hii. Asubuhi yake zile t-shirt tulikuwa tunavaa au wanavaa JKT zilikuwa ni kubwa, lakini zilitushika hivi.
Mm.
Lakini mimi nikasema hii ni sadaka tu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tukafanya hiyo adhabu wiki nzima, mikono ilikuwa imevimba inauma, lakini at the end of the day ikapoa poa. Lakini sikuacha kwenda, niliendelea mpaka mwisho na sikukamatwa tena, nashukuru Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine unajua jeshini utundu ndo hivyo, sio vizuri, lakini okay. Mna wakati fulani walispot kwamba okay, wana identify vipaji vya watu. Kuna kikundi cha sanaa kinakuwepo sasa, ukipata hiyo fursa inasaidia usiende kazi za suruba.
Eh.
Kwa hiyo tukajiunga na kikundi cha sanaa na wenzangu, na mimi nikawa mtunzi.
Mm. Mm.
Nikawa mtunzi wa nyimbo za siasa, japo ilikuwa zinakuwa na sura ya kidini. Nakumbuka tulikuwa na wimbo mmoja nilitunga unasema twendeni tumchague kiongozi wetu. Nadhani ilikuwa ni kipindi cha kuelekea uchaguzi. Twendeni tumchague kiongozi wetu, twendeni tumchague, na maneno mengine. Kwa hiyo
Huo ndo ulikuwa wimbo wa kwanza wewe kutunga au?
wa siasa huo sasa, wa kwanza wa siasa.